2027 salary increase was going to cushion the same.
Mawakala wa kusafisha na kusafirisha mizigo nchini wamewasimamisha usafirishaji wa mizigo yote inayoelekea nchini Sudan Kusini kupitia bandari ya Mombasa, wakipinga matozo mapya yaliyotangazwa na serikali ya Sudan Kusini. Mawakala hao wanasema kwamba mamlaka mapato ya Sudan Kusini imeanzisha ada mpya ya dola 3580 kwa kila shehena, ikidaiwa kuchukua nafasi ya amana ya kila shehena. Kutokana na hatua hiyo, mizigo inayofaa kuelekea nchini Sudan Kusini imekwama katika bandari ya Mombasa na kwenye vituo vya kuhifadhia shehena, hali ambayo imekwamisha usambazaji wa vyakula, dawa na vifaa vya ujenzi nchini Sudan Kusini. Wakala hao wanasema matozo hayo yameanzishwa bila mashauriano.
Not moving. We are also aware there are ramifications of cargo not going to South Sudan, the raw materials being waited in South Sudan, medicines are being awaited, food commodities are also being awaited, which are also stuck here, and other building construction materials are also stuck.
What is so special with clearance of goods destined to South Sudan? Every time, every day, every week, we receive circulars, hence and forth, only for goods destined to South Sudan, not other states. Every day circular, every day taxes, every day this, every that. So kindly let the government of South Sudan put its house in order, especially Customs Department.
To the government, please, we need to make some initiative, or even if you are going to impose, let's make it in an appropriate manner.
And we are urging both government, Kenya and South Sudan agencies, to try and fast track this issue and solve it, because most of the clients now are incurring a lot of huge losses because of this settlement. So we demand full withdrawal of this OTP tariff.
Naam, tuelekee huko Limuru. Maafisa wa polisi katika eneo la Tigoni Limuru wanamzuilia